Kwa sababu mimi huyo Zena simfahamu. Na huyo mwanamke anayesema Mariam mwaka 2005 mimi sikumbuki. Ni vizuri labda ningeweza kukutana naye, alafu ndio yeye akanielezea tulikutana katika mazingira yapi. Sio kiivo tu kirahisi rahisi anaambia eti tulikutana Club Bilcanas, alafu akaondoka na mimi tukaja maeneo ya kwetu Ilala, tukalala wote. Hizo habari mimi kwangu bado hazinitoshelezi kiukweli kabisa. Na tukizungumzia kusema eti kwa sababu huyo mtoto ana rangi nyeupe amefanana na mimi. Mimi ni msanii. Nikisema bwana nataka watoto walofanana na mimi wa kike na wa kiume ili nicheze nao movie, nitaletewa watoto chini ya 100. Je, hao watoto wote watakuwa ni wa kwangu? Kwa hiyo mimi kwa hayo maelezo bado hayajanitosheleza.
Wewe uko tayari mimi nikupeleke?
Yeye ndio ana shida ya kutaka kumjua baba mtoto wake, basi anifuate mimi niweze kumuona.
Ah, ye hataki, mtoto ndo anataka kukujua wewe.
Mimi siwezi kumfuata. Sasa yeye kwa kuweza kumsaidia mtoto, yeye aje na mtoto. Si umesema ana mume? Nikienda kule mume wake akaja kutengeneza mazingira mengine ya wivu.
Lakini sikia Chekibudi, wewe uko tayari kuonana nao?
Mimi niko tayari kuonana naye. Uweko wewe, aweko mtu mwingine yoyote kama ushahidi. Nikiwa maelezo yake mimi hajanitosheleza, sikuna DNA. Niende nikachekiwe DNA, kama huyo mtoto ni wa kwangu, bismillah, mimi nampokea. 11 iliyopita, mimi nitakumbuka miaka 11 iliyopita nilikuwa na nani na nani. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa kuweza kukumbuka kwa kweli. Alafu ni mtu mwenyewe anasema akatembea na mimi siku moja. Huyo Zena kwa nini mimi simjui? Laiti ningekuwa namjua huyo Zena, labda ningeweza kuvuta kumbukumbu, lakini Zena wenyewe pia simfahamu. Basi kama na huyo Zena yuko hapa, aje na huyo Zena. Waje waeleze maelezo waliokuwa ya kina, ni wafahamu kiusahihi.
Sasa Chekibudi, ina maana wewe ukumbuke wanawake wa miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo ulikuwa unatembea nao wewe?
Siwezi kumbuka, ila kwa miaka hiyo siwezi kukumbuka kusema mimi niliwahi kutembea na mwanamke eti siku moja nimetoka naye Club Bilcanas nikaja. Alafu kwa miaka hiyo unaosema wewe 2005 mimi tayari nina mke nilishaoa. Ina maana mimi mpaka nimefika Club Bilcanas na kuondoka kwenda kulala naye, nililala naye wapi?
Anasema nyumbani.
Nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu mimi aliweza kulala vipi nyumbani kwangu wakati mimi nina mke miaka hiyo 2005?
Ila labda ukimwona utamkumbuka.
Inawezekana, lakini sijui kwa kuonana na mtu eti siku moja umwambie unaweza kumkumbuka. Hapo muhimu huyo mtoto kama kweli ni uhakika, akacheki tu DNA na mimi. Kama kweli ni wa kwangu namkaribisha nyumbani kwetu hapo, Big Brother aje hapo kwa shekhe. Wenyewe tunaita kwa Buluda, kwa Sheikh Isa atakuja tutampokea.
Kwa shehe nani?
Tunaweza kukaa na watu tofauti, tushindwa kukaa na damu yangu kweli. Tutakaa naye kama kweli ni mtoto wangu, ili mtoto apate haki yake.
Kweli mwanangu.
Sawa, muhimu si mtoto anataka kumjua babake. Muhimu mtoto apate faraja kutoka kwa babake. At least hata akifunga shule aweze kuja kukaa kwa babake, astarehe na babake, aweze kukaa na ndugu zake. Kheri, kwa sababu mimi nina watoto watano sasa hivi. Akija na wewe atakuwa mwanangu wa sita, kama ni kweli hiyo ni damu yangu, mimi siwezi kuikataa. Kwa nini nimkatae? Mimi nikipata vithibitisho vote vya uhakika kweli hii ni damu yangu, bismillah, mimi nampokea na namtambulisha kwenye familia yangu. Mimi sio mtoto mdogo kusema familia yangu eti itanitenga kwa ajili ya kitu kama hicho, haiwezekani. Au mke wangu anaweza akakasirika labda akachukia kwa kitu kama hicho, haiwezekani. Kwa sababu miaka hiyo unaosema nilikuwa na mke Mzanzibari, nilimuoa 2002. Mke wangu huyo mimi nimekuja kuachana naye 2007, 2009, 2010, nimekaa 2008, 2009, 2010, 2011 mimi nimekuja kuoa mke mwingine, nimeoa Kinondoni.
Mwingine.
Au vipi bwana? Huyo mke ndio niko naye na nimezaa naye matwins, mapacha wawili.
Ndio naye mpaka leo.
Kwa hiyo kwa mke huyu kusema eti atakasirika kwa sababu una mtoto wa miaka 10 iliyopita ni ngumu. Kwa hiyo kwangu mimi haiwezi kunipa tabu. Tabu ni kwa huyo mtoto anayemtaka babake. Kama kweli mimi ni babake, basi bismillah, mimi nampokea. Nyumba yetu anaingia kila mtu. Nyumba yetu ina kila aina ya mtu unamjua wewe. Kuna waandawazimu, kuna mashehe, kuna yani watu wote unaojua wewe. Kuna yani mapishi. Nyumba yetu inaingia kila mtu, anakuja na shida zake, kama vile hospitali mtu anaenda na shida zake. Ndio nyumba yetu sisi ilivyo. Ndio maana wewe ukishuka tu ukisema bwana mimi nataka kwenda kwa Sheikh Isa Alamudi, unaona mtaa unaitwa Alamudi Street. Huyo Alamudi Street hiyo ndio mtaa ukoo wetu sisi unaitwa Alamudi. Kuna mtihani sana hapo, unanipa mtihani mkubwa sana. Kweli kumkumbuka mtu kwa usiku mmoja anaposema yeye. So marafiki zangu wote kwa kila akiangalia sasa, bwana cheki huyu mtoto kafanana kweli na watoto wako. Kwa sababu watoto wangu mimi wanajulikana, kina Nurain, kina Nurdini wanajulikana, ni watoto watundu wako mtaani kila siku hapo. Kwa hiyo kila mtu ananiambia kafanana na Nurain, kafanana na Nurain. Naambia sawa, wanaweza kuwa wamefanana, lakini wako watoto wengi wamefanana na Nurain. Kwa hiyo watoto wangu wote, basi mimi nitakuwa na watoto Tanzania nzima au Dar es Salaam nzima.
Inawezekana wewe si mambo yako mengi.
Hamna kitu kama hicho, msilazimishe mimi kuwa na scandal. Kwa nini mnalazimisha mimi niwe na scandal?
Sasa kwa na skendo wakati mtoto kamfuata babake, skendo gani?
Sasa hizo mtoto akamfuata babake kweli, mimi naweza nikawa kweli ni babake?
Siwezi jua.
Pengine huyo mama labda alikuwa kalewa huyo, kafananisha na mtu anaitwa Chekbudi. Inawezekana ashindwa kupata picha yangu. Mimi picha yangu muda wote ukiitaka unaipata. Ukiingia kwenye ma internet, ukiingia kwenye maneno, kama kweli ni mtoto wangu nitaenda kucheck naye DNA. Nikicheck naye DNA nitampokea, atakuwa mwanangu. Nitamuita, nitawaita kina Nurdini, Nuraini, kina Muniri, Munira, kina Rawia, Natalia, kina Natasha, wote nitaambia haya na huyu ndugu yenu. Basi imekwisha, tatizo liko wapi?